Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi anta almaqsudi wa anta rabbal ma'bud. Fasubhanaka la ilaha illa anta wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la heri kiongozi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, leo katika vipindi vyetu hivi adhim sana, tupo katika kuelimishana juu ya mitihani mbalimbali ambayo inamkuta mtu au inampata binadamu, na mitihani ile binadamu kisha kumpata kwake inakuwa ni madhara makubwa, kwa sababu hakuna madhara mabaya kama kupambana na kitu usichokiona. Hakuna madhara mabaya kama mtu kwamba anakwenda sehemu labda hospitali kutibiwa, labda anakwenda labda kwenye vipimo, halafu anaambiwa kwamba wewe huna tatizo lolote, hatujaona kitu kinachoonekana kikawaida kitaalamu kwamba labda kikaleta madhara kwako, lakini akijiangalia mwenyewe kwenye nafsi yake na mwili wake, pana vitu hayuko sawa kabisa, mwili wake umeunguka, mwili wake umedondoka, yani ana maradhi na ana mitihani mikubwa mno katika hali yake ya maisha. Sasa kwa vile imemtokea hali kama hii na hajui nini chanzo cha matatizo yale, nini mitihani ya matatizo yale, ndo hapo anapokuwa sasa anatangatanga, hajui afanye nini. Kuna anayekwenda katika maombi, anakwenda kuomba, kuna anayekwenda kupiga makafara, kuna anayekwenda kwenye mzimu, ili mradi ile imani yake inampelekea kule kule. Lakini imani sahihi na njia sahihi ni kurudi farudduhu ila Allah, ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuangalia Allah tumemkosea wapi, kuangalia je, kuna nini ambacho labda tunaweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lile, ili mradi Allah akubali kuondosha ule mkono au kuondosha yale madhara ambayo labda umeyapata. Sababu ujue ukipata madhara yoyote ameyaleta Allah, iwe ya kheri ama ya shari. Ikiwa ya shari, hapo ndo wasaa wa kuomba. Ikiwa ni kheri, basi kheri akiileta Allah, basi hamidan lillahi tabaraka wa taala, lazima umshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile kheri ambayo amekuletea, ikiwa kheri ya mtoto, kheri ya kazi, kheri ya uzazi, zote zile ni kheri ambazo umshukuru Allah, sababu unajua kwamba Allah amekuletea nini, amekuletea kheri. Leo nitakwenda katika mada yangu. Je, kwa nini jina lako linafanyiwa uchawi kupitia mambo haya? Yaani jina lako ambalo labda umezaliwa nalo, kila mtu ana jina lake kazaliwa nalo, hajazaliwa nalo, yani amepewa na kusudia na wazazi wake. Kuna anaitwa Fatuma, anaitwa Ali, anaitwa nani, anaitwa nani. Lakini kwa nini mchawi kadri siku zinavyokwenda analifuatilia jina lako, analifanyia ubaya jina lako, jina lako lile limekuwa hadhi imeshuka, limekuwa jina lako lile linapata madhara, jina lako lile limekuwa lina mtihani mzito, ambao mtihani ule mpaka kuna watu baadhi yao, sio wote, washataka mpaka kubadilisha majina kwa sababu labda wanahisi kwamba jina ndo sababu ya wao kuharibiwa na maisha kwa itikadi yao, lakini jina halihusiani kabisa na elimu za kwamba labda elimu ya binadamu mwili wake na jina. Hapana, kila mtu anaitwa jina lake kwa mujibu wa familia, jina gani, labda la ukoo au umependa wenyewe au jina lolote lile. Jina hakuna shaka, jina kwa mtu kumwita jina lolote lile halina shaka. Haihusiani jina lako labda kwamba kwa yale madhara au kwa yale magumu unayopitia kwamba lazima labda kwa sababu ya jina lako. Hapana, isipokuwa ugumu ambao unaopitia kwamba lile jina lako huwa linachukuliwa na baadhi ya washirikina ambao wanakuletea yale madhara, wanakuletea ile mitihani, alafu wale wanasababisha kwamba wewe upate yale madhara. Tunaita ilmu nujum, wanatumia elimu za nyota. Elimu nini? Za nyota. Kwa hiyo mtu atatumia jina lako kuliweka, akafanya mambo yake, akatumia ilmu nujum au ilmu tarqu, au tunaita elimu za tarqu, Wa ilmu tafriqi wa ilmu tarku, elimu zile za kupiga, elimu za kutizama jina lile limefanywa nini, au jina lile linatakiwa liende wapi, jina lile liwe ofisi gani, jina lile labda kwa nini limeoa. Ina maana mtu au mchawi anaweza kutumia namna fulani yarsamuha, anaweza kulichanganya jina lile alafu akakuchafua katika mwili wako, ndo unapata kuna kitu kinaitwa kwamba aqli warabtu, unapata kitu kinaitwa kifungo na rabtu, yani unapata kifungo kile kigumu cha maisha kupitia lile jina. Na hili jina lako linafanyiwa kwa namna gani au linaharibiwa vipi? Linaweza tu jina lako likachukuliwa likafungwa kwenye labda kwenye mti, likafungwa kwenye kaburi, likafungwa katika njia panda. Mtu anatumia jina hata kufungwa njia panda, likachukuliwa likawekwa katika sehemu, labda mtu akachukua kichwa cha mbuzi akalitia jina lako na mahirizi fulani akafukia, ikiwa mbuzi huyu na mzika na kichwa chake, basi nataka huyu mtu na yeye adhalilike. Subhanallah. Kwa hiyo wewe unapata madhara, na haya mambo wanayafanya watu waliotoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao hawamjui Mungu. Wao wameweka imani ya ushirikina ndani ya mioyo yao na kuwapiga watu ya kuwaharibia watu katika maisha ya aina mbalimbali. Kwa hiyo ina mradi kuna kitu ambacho wanachokifanya hapa, ambacho kitu hichi kinasababisha kwamba wewe usiweze kufanikiwa katika maisha kupitia hili jina lako. Kwa hiyo jina lako hili sema ni bora, yani wewe lifanye bora. Wamekupa wazazi wako kwa sababu wanajua ni jina zuri, lakini lifanye bora. Na ukiona jina lako limekuwa lina mikosi, jina lako limekuwa wanasema vijana halishiki, halimati, basi lazima hapa umuombe Allah, kwa sababu inawezekana kwamba jina lile kuna watu au kikundi cha watu washaliharibu jina lile, aidha kwa hasadi au kwa maneno au kwa kutumia majini au kwa uchawi. Kwa lazima uirudishe nuru yako na jina lako kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile hili jina likishakuharibiwa, utajuaje kwamba jina lako labda limefanyiwa uchawi, labda limefanyiwa mitihani mbalimbali, labda liko lina madhara? Dalili kubwa ni kwamba yale mambo ambayo utakuwa umekutana nayo katika maisha, kuna vitu ambavyo vinaweza vikakujia katika maisha katika hali ya kawaida, ikawa tofauti na wenzako, ikawa tofauti na mwenendo unaoishi, ikawa ni tofauti kwa sababu tayari lile jina Ismul A'zam, jina lako lilikuwa vizuri, lile limewekwa katika mazingira mabaya, na mazingira ambayo unakwenda kuwekwa ni mazingira ya kichawi na sihar na mazingira ya kinyota, tunaita sihar nujumi, uchawi wa nyota. Wanalichukua jina lako wanasababisha na nyota. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa ana jina la A au Ali, lakini Ali, subhanallah, tuangalie, lakini Ali akaweza kunasabishwa na malaikatu Rahman, yani malaika wa Mwenyezi Mungu ambao labda wanafanya kazi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo mtu akachukuliwa jina lake akawekwa na malaika, halafu akishakuwekwa na malaika akaweka katika mizani albasariya. Nikisema mizani, zile mizani ambazo unatumia wale washirikina kuweza kuchanganya majina. Kwa mfano zile Zuhura, Utaridi, Mirihi, Shamsi, Kamari, zile elimu za nyota. Mungu atunusuru na elimu hizi. Yaani ukimwona mtu anashiriki elimu hizi, basi huyo ni mtu wa kutumia mambo haya kupiga piga watu katika mambo ya majina. Kwa hiyo wanasema satakunu qadha wa sayaudu kadhaa, kwamba mtu huyu atafanikiwa siku kadhaa au atakuwa ana mambo mazuri siku kadhaa. Kwa hiyo ili kuharibu jina lake lisiwe hivyo, lisifikie lengo. Kwa hiyo sisi tupite katika njia fulani tuweze al-adhrab, tulipige jina lile. Kwa hiyo anakuta pale jina lile linachukuliwa na watu wengi wanaulizwa majina, unaona, wewe bwana nipatie jina lake tu yule, mimi nitafanya kazi. Na sitoshe kwamba jina lile kufanya kazi kwake kwamba anakwenda kufanya ule uadui. Kwa hiyo atachukua jina lake, lakini mbele kutakuwa kuna jina la mama yake. Yaani jina la mama yako ndio linatumika katika kufanyiwa wewe ubaya. Sasa utahisi dalili, kuna dalili zitakutokea katika maisha, lakini mimi nitakwenda katika dalili za usingizi, dalili za kwenye ndoto. Yaani umejuaje kwamba wewe jina lako limeharibiwa? Dalili hizi au alama hizi basi zitakuonyesha kwamba wewe jina lako au katika maisha yako kuna vitu tayari washakukamata washirikina, wanakuletea mitihani mbalimbali ambayo mitihani ile itasababisha kuharibikiwa katika maisha. Ni mmoja katika watu ambao majina yao yashachukuliwa na wachawi. Kwa hiyo hasa likishakuchukuliwa lile ndio linafungamana sasa na jini.
Au linafungamana sasa na vifungo, linafungamana kwamba usiharibikiwe, linafungamana kwamba usiwe na nuru. Maanake binadamu naye ana nuru yake bwana. Binadamu ana nuru ambayo Mungu amempa. Binadamu tunasema ana haiba ambayo Mungu amempa. Kila mtu Mungu amempa izza yake. Wanasema vijana amempa mazari yake. Sasa yale mazari huwa yanaondoka, na ukijiangalia wewe una fight katika maisha, kumbe jina lako limeharibikiwa. Lakini utajuaje? Hebu nisikilize dalili al-a'radu fil manam, dalili ambazo zikikujia usingizini basi ujue kwamba wewe ni mmoja katika watu ambao wameharibiwa katika maisha kupitia majina. Tayari kuna mtihani wa kichawi, tayari kuna mtihani mbaya. Sasa ukishakujua dalili hizi, nitataja dalili kwa uchache hizi, alafu nitakuja kutoa dalili za wazi. Alafu nini ufanye ikiwa jina lako unahisi kwamba kuna mtu analichezea? Unahisi uko uliko labda Marekani, Ulaya, huko Western, huko Union, sehemu mbalimbali, labda kuna mtu analichezea jina, hataki li jina lisogee, hataki jina lipasue katika maisha. Sasa kuna vitu utaviona, na ndio maana kwamba hawa mashehe wanasema dalili za usingizini ni dalili ambazo kila siku atakuwa anaota. Kwa hiyo akiwa anaota ndoto hizi, basi ajue kwamba jina lake limefanywa uadui. Kwa hiyo hapo lazima afanye kitu kikubwa. Al-a'radhu an-naumi, dalili ambazo utaziota usingizini. Dalili ya kwanza, al-arqu shadid. Kwanza, mtu ambaye amefanyiwa uchawi kutumia jina al-arqu shadid, usiku anakuwa anahangaika muda wa kulala, na ule muda ambao anataka alale anakuwa al-arqu shadid, ni mtu wa kuteseka teseka mpaka kisha kupata usingizi inakuwa ni take time. Ana dreaming of snake, anaota ndoto zile ambazo si nzuri, nyoka nyoka, yani al-arqu shadid, anakuwa anateseka sana katika usingizi. Yani ukiwa unateseka sana usingizini, basi ujue kuna mwingiliano baina ya mateso ya jina lako na mateso ya maisha yako na wale watu wabaya. Lakini yatamanna alladhi almarid alyawmi wala yajid illa ba'da mashaqatan wa ghanaa, yani mtu anatamani kwamba katika ule usiku ile shida ambayo anakutana nayo na mpaka akilala basi alivyo take time, anatamani hata usiku uwe mfupi kabisa, kwa sababu amekaa macho kipindi kirefu sana. Kuna watu wagonjwa wao wanakaa macho hawalali. Utasikia mtu bana, mimi mgonjwa wangu halali usiku, mimi mgonjwa wangu bana usiku halali, anapiga makelele. Ndio sababu kuna uchawi wa sihra nujum, uchawi wa nyota unasababisha mgonjwa asiweze kulala, kwa sababu akilala tu ile nyota ambayo wao wameitengeneza ya mizani kule inamulika. Kwa hiyo akishakumulika yule mtu anakuwa tayari kama anawehukwa hivi, anakuwa kama mtu ambaye ametoka katika uhalisia wa kawaida. Kwa hiyo al-arqu shadid. Lakini alfaz'u wal-adrabi, mtu ambaye amefanyiwa uchawi huu wa nyota na kuchukuliwa jina lake anakuwa ni mtu mwenye fadhaa, fadhaa zinakuwa kubwa, yani anahisi kwamba fadhaa al-adrabi, anaweza akawa anatembea akahisi mtu kuna nyuma anamfuata, akahisi mbele kuna mtu anamfuata, au anakuwa na wasiwasi ule wa kifadhaa fadhaa, yani anahisi kuna dalili ambazo si za kawaida katika maisha yake. Akienda chooni mara kamuona mtu, au siku anasikia sauti za watu, kwa hiyo katika mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni dalili katika dalili kwamba kuna tatizo ambalo linaweza kumjia huyu katika hali ya kawaida. Sari'an liiqlabi muathara yash'uru wa ghaliban ma yantafa bilqalami alfil manam. Anaweza mtu huyu kuwa anahisi kwamba anatembea na watu ndani ya usingizi wake. Mtu ambaye amefanyiwa uchawi wa nyota, amerogwa kwa jina lake, akahisi usiku anatembea na kundi la watu, yani kundi lile limekuja linatembea, anatembea tembea nalo, mara leo kenda nalo huku, mara kenda nalo huku, lakini lile kundi halijui ni kundi la aina gani. Anaona tu makundi makundi ya watu, kundi tu la watu ambao si wa kawaida katika hali za kawaida, anawaona tu wanarudi wanakwenda, wanarudi wanakwenda. Yashhur lahu, anashughulika nao. Walmutaakala ala yataharaka bihi wayamilu lahu, kwamba wale watu yani anashughulika nao kwamba vile vitendo anavyofanya wale watu na yeye mwenyewe anavifanya. Kwa mfano wale watu wakikwanga wakifanya cheke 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 cheke, na yeye anafanya. Wale watu wakichukua labda wakichukua maiti usiku, na yeye anafanya. Wale watu labda wakienda kula damu, na yeye anakula damu. Kwa hiyo yashkuru almutawakkal alayhi, kwamba anafanya yale wanaofanya wale wachawi. Subhanallah, basi ajue katika maisha yake kuna mtihani tayari. Wachawi washamchukua huyu, washamwandika katika vitabu vyao, washachukuliwa jina lake, na maana kuna mtihani ambao upo. Au yaqalu yasqutu minhu, au wakati mwingine Anaweza kuona ndani ya ndoto kundi la watu, lakini kundi lile hawaongei, yani kundi la watu lakini hawasemi, yaskutu min, yani wao wanafanya vitendo kwa kutumia kama ishara ya mtu bubu au ishara ya mtu ambaye labda akiziwi vile, yani wanafanya vitendo tu, wakija wanachukua maiti, wakija wanapiga, hawaongei. Lakini kuna wengine wanaongea na waona, wanazungumza nao, lakini kuna kundi lingine huwa hawaongei. Dhahaki au albakaa fi lmanam, anaweza kuhisi katika ndoto yake kwamba anacheka au analia katika usingizi wake, au almashi ala athnai naumi, au anatembea sana usiku, yani amelala lakini usiku anafanya nini? Anatembea, anatembea sehemu mbalimbali, anakwenda mikoa mbalimbali, anakwenda nchi mbalimbali, anakwenda maeneo tofauti, kati mashi fil manami, anatembea. Kwa hiyo ukiona wewe unatembea, ukiona wewe unaota kuna makundi ya watu, ukiona wewe labda usiku unahisi huwezi kupata usingizi katika hali ya kawaida, basi ujue upo katika mabano mabaya. Ina maana kuna mtihani ambao wa kishirikina, mtihani wa kurogwa kutumia nyota, na jina lako itakuwa wamelikamata wale. Sasa wamelikamata wale, utalitoa vipi? Lazima ufanye dua, lazima ufanye kisomo, ufanye visomo vya kuliondosha, ibtalu sihri nujum, kutoa lile jina kule na likarudi katika hali yake ya kawaida. Pengine kuna kheri ambayo ilikuwa ije kwa jina lako, lakini wale wanakuwa wameiziba, hawataki ufanikiwe, kwa hiyo wanasababisha kukuletea madhara mbalimbali. Lakini arruyatul ahlami almafza, kuota zile ndoto za fadhaa, yani mtu usiku anaota mandoto yale ya fadhaa, mara kaota labda yuko kwenye shimo, mara kaota anafukuzwa. Al-ahlam al-mufazaa, zile ndoto za fadhaa. Walqawabis almuraqaba, na kuhisi katika mwili kama kuna vitu vinatembea, joto kali sana, yani dalili za joto linapokuwa high pressure, au panakuwa baridi, au anakuwa moyo wake unamwenda mbio, yani unampiga sana katika ile hali isiyokuwa ya kawaida. Kama yara nafsahu, au mtu anaweza akaona nafsi yake yaskutu min makani ghali, anakwenda katika maeneo mengine, au yawi fi a'mali albihar, au anakwenda katika bahari, yani anakwenda katika bahari. Ikifika baharini anakuta kuna mwanamme, mwanamme yule anamuoa. Anakwenda baharini anakuta kuna ngoma, anakwenda baharini anakuta kuna majini anawaona baharini, anakwenda baharini anakuta kuna majumba chini ya bahari wanaishi kule majini anaishi nao. Anakwenda baharini anakuta kuna manyoka katika bahari, watu wanazama, anaota ndoto za bahari zinakuwa nyingi sana. Au yajri waraahu asadun, au anaweza kuona simba katika usingizi wake. Yani mtu akiona simba katika usingizi wake ajue mtihani. Au tataabatu hayatahu, au anaua wanyama. Yani mtu usiku anaweza kaona anaua ng'ombe, anaua paka, sawa, anaua wadudu, anaua nyoka, anaua sisimizi. Yani anaona kwamba vile vitu vile vya kutembea tembea anaviua ndani ya ndoto, basi ajue vile vile huu ni mtihani mkubwa kabisa. Au yadri qalqahum qalbun aswadi, au anaweza kaona mbele yake kuna mbwa mweusi nyuma, usiku akaona mbwa mweusi, au akahisi katika ndoto mbwa mweusi, akainuka dirishani akachungulia, akakuta tena kuna mbwa mweusi. Yani kuna vitu ambavyo vinajitokeza katika, au tanzur ila qittatun muhfatun, au akaona paka mweusi anamtizama mtizamana hivi, si kama paka mweusi ana dalili ya uchawi, yeye katika usingizi akaona paka mweusi kwamba wanatizamana wanafukuzana na paka mweusi, ni dalili moja mbaya. Waqad akhbarna an a'i waraahum ila hadhati alwaqi'a, anaweza akahisi kwamba katika mwili wake kuna kitu kinatembea, lakini kile kitu kikitembea kinakwenda kinaganda katika koo hapa, yani kikifika hapa akitoki tena, kinakuja chini, kinakwenda mbele, yani ni kitu cha ajabu kabisa. Na mwili wake kile kitu kinakwenda kwa saa. Kuna saatu zile as-saatu sihriya, zile saa za kichawi ambazo alitegeshwa huyu kupitia lile jina lake. Kwa hiyo kinatembea kwa muda maalum, ikifika muda fulani basi kile kitu kinatembea, ikifika muda fulani kile kitu kinafanya nini? Kinaacha. Tahidul makan. Lakini vile vile dalili nyingine kwamba mtu yule akawa eneo lake mwenyewe analichukia, yani nyumba yako, sehemu yako nzuri umejenga, lakini ikawa ile nyumba yako unaichukia, yani huipendi, yani kutokupenda lile eneo ambalo analoishi, yani anaishi sehemu fulani, lakini akawa anachukia kukaa pale, yani akiingia kwenye ile nyumba anaishi tafrani za aina mbalimbali, kwa sababu ule mtihani ambao ameshafanyiwa, kwa hiyo unamletea yale madhara, na madhara yale yamekuwa makubwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo mtu kama huyu lazima lile jina lichukuliwe, lakini litachukuliwaje? Nikasema kwamba hivi ni visomo maalum. Hivi ni vitu ambavyo mtu anaweza akafanyiwa, lakini baada ya kufanyiwa Akaambiwa, hebu tizama nini kimefunguka, nini hakijafunguka katika dua ile ambayo tumekufanyia. Ni dua maalum ambayo inaombwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika taratibu maalum, ambaye dua ile taratibu maalum anaomba Mwenyezi Mungu na inafanywa katika siku maalum ambazo siku zile na muda zile saatul ijaba, zile siku ambazo Mtume kasema kwamba hizi ni saa katika saa ambazo za ijaba, saa za kukubaliwa dua. Kuna saa ambazo za kukubaliwa dua na kuna saa ambazo maarufu sana ambazo mashehe wanasema kwamba muda huu basi mtu huyu anaweza kuondoshwa katika ule mtihani ambao unao, sababu jina lako kwa kumtuma mtu aende akalifungue kule ni ngumu, sababu wewe hujui limewekwa sehemu gani, wewe hujui limefanywa wapi, wewe hujui limefanywa nchi gani, lakini kwa kutumia uwezo wa Allah, Allah ndo anajua kwamba jina lake huyu limefanywa uadui, labda mwili wake umerogwa sehemu fulani, ametupiwa jini katika maeneo fulani. Kwa hiyo Allah peke yake ndo atajua jinsi gani ya uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe akutoe katika mtihani ambao unao, na adhillatu min masal jini, kwamba labda ulipata yale madhila kwamba umerushwa na jini. Maana mtu akiamua kuchukua jina lako si kwamba labda atachukua tu, hapana, lakini atafatanisha na kama ilivyosema majini, atafatanisha na uchawi, atafatanisha na vifungo, atafatanisha na akili rabtu, kwamba wewe unakuwa unachanganyikiwa. Lakini je, ukishakufata haya au ukishakuyaona haya, kuna zile jahara, dalili za wazi kabisa. Dalili ya wazi moja kubwa kwamba ukiamka asubuhi, jitizame katika mwili wako kuna alama gani? Alama katika mwili huenda ikatokea, yani kuna alama fulani ambayo unaweza kupigwa. Ningeionyesha alama ile, nitakuja kuonesha katika video nyingine zile alama ambazo mtu akiziona katika mwili ajue amefanyiwa uchawi kupitia jina lake. Kuna alama maalum ambazo alama zile zikikuonesha tu basi utajua. Lakini wewe ambaye unafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, lakini umesikia haya, basi ukiwa unaota ndoto hizi na ushafanyiwa uchawi huu na alama unataka kuzijua, basi hebu nitumie WhatsApp, naambie shekhe, mimi uchawi nafanyiwa, nahitaji hiyo dua na hilo jina langu mimi ndio limeharibiwa sasa, sikubaliki, sionekani, nimefungwa, jina langu limefungwa. Na nitakwambia hebu una alama gani? Kuna alama ambazo naweza nikaziona nikakwambia la. Maana kila alama ina dua zake za kutolewa, sababu alama hizi ziko aina nyingi. Kuna watu kasema akhbar as-sihri murabbitu, kwamba zimefungwa katika ule mwili, kwamba ikifika muda huwa zinawaka. Sasa ukiwaka ule mwili ndio unasema vijana sasa hivi kwamba ati wewe umeshuka nyota. Sio kushuka nyota, zile zikiwaka zinakuharibia ile nuru ambayo Mwenyezi Mungu alikupa wewe. Mwenyezi Mungu amekupa nuru nzuri, lakini kwa sababu ule uadui na ule uchawi, basi ile nuru inafifia. Yani wewe unafifia nuru, ulikuwa una nuru lakini inafifia. Kwa tuondoshe ibtalu sihri nujum, kutumia dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dua yake ni kubwa, Minnatur Rahman. Tunaifahamu, mashehe wanajua Minnatur Rahman, Imam Murshidi. Katika Minnatur Rahman kuna zile dua, kuna ni Qur'an, Minnatur Rahman fi ba'dhu asrari min al-Qur'an, kile kitabu hasa. Kitabu hichi kitatumika katika, kuna aya zimewekwa mle nyingi tu, kuna aya za nusra, aya za kifungo, aya za adhabu zimewekwa zile aya mbalimbali, lakini sisi tutasoma Minnatur Rahman katika zile aya za fathu, aya za kufungua. Kwa hiyo kuna aya mle za kufungua karibu ziko 85 nahisi. Kwa hiyo ikisoma aya ya kwanza, ya pili mpaka aya ya 10, basi tunataja jina lako ya Rabbi, kwa aya hizi mfungue huyu. Zitasoma zile aya takriban walau kadari kwa uwezo utakaopata zile aya na zile sura na lile jina lake kumwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin, hii jina lako utasomea walau mara 552. Lakini kuna ile aya nyingine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, qala Musa ma jituhum bihi sihr inna Allaha sayubtilu, inna Allaha sayubtilu. Ile aya itasomwa vile vile katika kuliondosha. Lakini kuna ile dua ambayo dua ile inasemekana Nabii Isa ibn Maryam alikuwa akitumia tubriul aikamatu biidhni, wakati anafanya mambo yake na miujiza yake alikuwa akiomba dua ile. Sasa dua ile tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili na wewe akuondoshe kule ambapo ulikuwepo katika vile vizingiti, urudi katika hali ya kawaida. Lakini vile vile tutamalizia hapo na ile dua maalum ambayo inaitwa Hizbun Nasr na Wiqaya. Hizi Hizbun Nasr na Wiqaya ni dua mbili. Hizbun Nasr na Wiqaya. Wiqaya ile Allahumma maalum dua wiqaya bitahqiqi tahqiqi hizi amani bismillah, ile hizi amani bismillah, ile wiqaya. Hii wiqaya ikisoma lazima mbele tuweke maziwa ambayo ng'ombe tayari yamepatikana, yanachukuliwa maziwa yale yanawekwa mbele. Sasa kama muhusika yupo sawa, Atawekwa naye katika kile kisomo, lakini kama hayupo, yuko mbali na anafanywa uadui, basi yale maziwa yanawekwa, inasoma zile wiqaya na izbu nasi na hizo dawa alivyosema. Baadaye yale maziwa atakunywa mwakilishi wa ile familia au mwakilishi wa mtu. Kwa mfano mtu yuko mbali, atakunywa maziwa kwa niaba yake, atakunywa yale maziwa. Kwa nini anakunywa maziwa? Nitakuja kutoa siri ya yule mtu anayekunywa yale maziwa ambaye kafanyiwa uchawi, jina lake linafunga. Na wallahi alazim, dua ile ikifanyika sawa sawa na mabadiliko yataonekana sawa sawa, na yule aliyekunywa maziwa ule, kuna hikma. Sitaki nieleze hilo kwa sababu ya muda, lakini kuna kitabu kinaitwa Tawasimi Nisaiti Imam Ghazali ameeleza jinsi ya kulitoa jina la mtu kwenye uchawi na kulirudisha, alafu akasema kuna maziwa mbele yataweka katika dua maalum. Dua gani? Sitaki nihitaji hapa, na vile vile muda, na vile vile nikisema nisome dua hapa, basi wallahi alazim nahofia kuna watu ambao wamefanyiwa uchawi huo wanaweza akapinduka. Hebu niambie, ushasoma dua wewe, mtu yuko Amerika, mtu yuko Canada, mtu yuko Omani anafanya kazi, labda yuko Kenya, yuko wapi, kapandisha kule, hakuna first aid kule, shida inakuwa. Kuna mtu alipigia simu jana, tulitoa video juzi ya dua ya Tayyib al-Asma, anasema alisikiliza Tayyib al-Asma ya kusikiliza ile, mtoto hakulala siku mbili, kapandisha, yuko Marekani, siku mbili mtoto hajalala, akasikiliza dua Tayyib al-Asma, mama yake kamwekea mtoto kwenye mashikio, wallahi alazim. Sasa kuna vitu lakini tukamfahamisha, fanya kadhaa kadhaa kadhaa, basi yule mtoto alitulia. Na alikuwa na matatizo mtoto, usiku alikuwa akiona watu, mama kuku huyo, mama ng'ombe huyo, mama I see the goat, goat. Mtoto anaongea Kiingereza, goat mama, cow cow, I'm dreaming of cow cow. Tukasikiliza dua na alipona. Sasa kuna vitu vya siri ambavyo tuweze kuzungumza katika njia ya WhatsApp au kunipigia tuweze kufahamiana na tukajua njia gani ya kusaidia biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo inshallah, ewe ambao umefanywa uadui wa jina lako, limechukuliwa jina lako, basi hii ndio njia kubwa ambayo nakuhisi na kusiki ifanye. Ikiwa una mtu kukufanyia faima fanya. Ikiwa una mtu usema mimi nimemwona Sheikh atanifanyia yeye, faima. Mimi sikulazimishi kwamba lazima nikufanyie mimi, wewe unajua, lakini nimekupa ule mwongozo, nimetaja vitabu, nimetaja Minnatur Rahmani, nimetaja maziwa, nimetaja makaru wa makara Allah, nimetaja qala Musa majituhum bigisari, nikataja zile aya za fathi za kufungua. Kwa hiyo nimekushakupa mwangaza. Ukisema mwangaza amenipa nitafanya mwenyewe biidhnillah. Usema mimi siwezi, nitafanya Sheikh unifanyie, basi inshallah nitakupa mwongozo. Sheikh Salum Damba, napatikana Tanzania Vikindu, na kwa wale ambao wapo Tanzania kila Jumapili tunafanya dua hapa ofisini kwetu, lakini wale ambao wako nje ya nchi tuendelee kuwasiliana na Mwenyezi Mungu awape kila la kheri katika miji yenu, atawaletea baraka, atawaletea neema, tuishi kwa salama kabisa. Lazima mitihani ambayo unayo hata kama uko mbali nitaweza kusaidia biidhnillah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.